ALI KAMWE, mambo vipi?
Fresh, niambie mwanangu.
Safi kabisa, naona wananchi wameitika jogging kama hivi, maana yake kesho ndio kesho.
Yes, morali ni kubwa sana. Tumeona maelfu ya wananchi ambao wameamka barabarani asubuhi hii ni kwa ajili ya kujenga hamasa na kuwaambia wachezaji wao kwamba sisi wachezaji wa 12 tuko tayari kwenda kuwashangilia, tupo tayari kwenda kuwazoea Mazembe na inshallah kazi ibakia kwao kutupatia alama tatu.
Na vipi mwamko, namna ambavyo tiketi zinanunuliwa, wameitika kweli wananchi?
Wananchi wameitika sana sana. Naamini leo na kesho uwanja utakuwa tiketi malizika na uwanja utajaa. Pale ukifika Jangwani, Rais wetu atatangaza tiketi hata kesho za shilingi 3000 kwa wananchi wasio na wasiwasi, tutaingia wote na full house patikana kwa Mkapa, tutapata ushindi inshallah.
Nafikiri kwamba lile swala nani kaanza hii jogging, ALI KAMWE umeanzisha.
Na sio jogging tu, kuna Yanga Marathon pia inakuja. Sisi huwa hatupendi kubishana vitu vidogo, sio nani kaiga nani kafanyaje. Maswala ya road show, sisi Yanga ndo waanzilishi. Tushafanya ile funga mtaa kusanya kijiji, tulikuwa mtaani vile vile. Kitu wana vitu vya kawaida kwenye football kujenga hamasa kwa mashabiki. Kwa hiyo hizi ni cheap agenda ambazo wanazungumza. Sisi tuna focus na tutatoa focus yetu, tutahakikisha tunajenga hamasa na wananchi wanajaa kwa Mkapa na tunakwenda kupata alama tatu inshallah.
Lolote kwa wananchi kesho?
Bwana, kesho ukiamka asubuhi kafanya ibada, kaiombee timu yako, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu amka, kula mchana, fanya ibada, njoo kwa Mkapa mapema. Young Africans inakuhitaji kuliko siku zote zile. Siku ya kesho tunasaka pointi za kwanza za kimataifa, ni pointi tatu muhimu sana.
Naam, ni daraja la Salenda hili, Salenda hii na tunaelekea makao makuu Jangwani. Kumbuka kesho ni gemu kombe la shirikisho, Yanga Afrika dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Wewe mwananchi, mwana Yanga, unabaki vipi nyumbani kama hata tiketi yako kwa ajili ya kwenda kuhamasisha kushangilia timu yako iweze kupata alama muhimu katika dimba la nyumbani? Asante, endelea kuifuatilia Manara TV. David Felicia, niko na Abu hapo director, bado tunaendelea kukupa kile ambacho unastahili kupata.